Really? Mkinijaribu mtajua hamujui.
A few moments later.
Hey Dad, nataka kuwatch news.
My son. Ongezea.
Oh, volume.
Eh,
Hey Dad, acha news zianze uone.
Okay. Naona breaking news.
Kwanza tupunguze gharama ya
Kwani wewe shetani alihamia kwako?
Sikuwa najua.
Nitatumia uwezo yote ya serikali, nitaweka polisi wa kutosha, ikibidi nitaweka jeshi hapa.
Tuma, si utume mjinga, tuma.
Hawa watu wanatuletea ujinga, hiyo ujinga itakoma.
Asanteni sana, nasema asante. I want to say thank you.
Sasa tunaenda 2027.
Mnataka head of state a declare state of emergency? Eh? Mnataka? Na kwani hiyo kiatu ilikuwa moja tu? Wale wa 10 bila break, mungeunda ngao mufunike commander in chief wenu asigongwe na viatu. Okay? Yeah. Heri huyo anapatana na kiatu. Wenzetu walipatana na nini? Risasi. Hata ujui mwenye anakuja kukupiga hiyo risasi alitokea wapi. Ha?
Kwanza tupunguze gharama ya
Yaani Wakenya wamechoka na rais hadi Mkenya anatoa kiatu kwa mguu yake anapiga president naye kwa uso akiongea. It happened today in Migori. I think penye imefika as a country, I think there is a curse upon this guy because everything he does inaenda kombo completely. Everything he touches ina crumble. Alikuwa ameenda Nyanza kucounter Matiang'i for being in Kisii Nyanza for that one day, hiyo crowd aliona. Sasa akafikiria aende Luo Nyanza akaunte Matiang'i. Sasa what is trending, hata si ile project alikuwa ameenda, ni mtu anatoa kiatu kwa mguu anarushia president akiongea, anamgonga kwa uso. I may not like that because that is disrespect. We should not go that road as Kenyans. But myself, I said there is something following this guy. There is a curse upon this guy. I'm not expert of curses, but because we have never reached there. Hata na MP amewahi kuwa amedharauliwa na watu, watu hawamsikizagi, but mi sijawahi sikia MP ametolewa kiatu na mtu akagongwa uso. I have never. Mimi sijawahi sikia. But a whole president, mtu anatoa kiatu anamgonga naye uso akiongea huko Migori. Ai, I don't know what is happening in our country. I was talking to my friends in Rift Valley because that's where I come from. Wenye wanatoka hiyo side kwa president na huko juu kabisa. Wakaniambia there's some elders sometimes back walisema there's something wrong with his presidency. There's a very big thing, there's a very big something. I mean a curse or something on this guy. I don't know what he did because it's not even atuseme at Gen Z. Gen Z wamekuja nyuma, but even before Gen Z, what he was doing after alichukua president, mpaka mimi nashangaa before achukue president, kuna sacrifices alikuwa amefanya kweli ambazo maybe zinamfuata. I mean, I don't understand because you have never reached there. Watu hawapendwi, watu waimfanya blunder mpaka Moi hakuwahi fika hapo, watu walikuwa wanasema sijui ni mbaya. Migori, mtu anatoa kiatu unaonga president nayo, surely that is disrespect. But I think there is something with this guy and we will see even more before 20. I don't understand what is wrong with I don't understand what is wrong with hii ufalme. Mimi sijui hii reign yake, I don't understand. Every project amejaribu kuanza, it has gone down. Every project akianza, kama sijui ni sijui Adani whistleblower, sijui anajulia wapi, inakuwa brown. Ikienda finance bill, people are killed.
Ya? Akienda sijui UDA, sijui ODM merger, ODM inaanza kukatika katikati. There is energy against this guy. That one I can tell you.
Ask that shoe, uliza kiatu, masaibu aliyoyapitia, kujipeleka Migori, uliza kiatu, hey, hey, ask the shoe, ask the shoe, hey. I know, nakuanga na nuts loose, but today they are loser. Hey. They are loser.
Apiga makofi. Na ndio tumesema, tumefanya, tutatenga.
Na washow aiming sio ya kiganjo peke yake. Huyo ni commander in chief. Munatupia kiatu. Hey, I had no idea it is to this extent that the fear is gone. Good to know. Good to know. I now have an idea of how bad people are just tired of Ruto. Kiatu. Iratu.
Mimi nakushow machaji na manyonyo. Oludhe leo amesema chupa inaoza pale hiyo Migori. Ameenda akapimia, akapimia, akacheki Faruku amelalisha. Akacheki GSU wako shughuli zao. Akaangalia yule jamusi mama nyuma ya nini, ya mtukufu hayuko jo. Akatoa gwanda fisa. Akaizungusha, akaizungusha tu, akipimia, akiisikizia, akaiachilia. Ilikuwa inakuja na speed nyingine wazimu. Alafu ilikuwa iende wapi? Headshot. Lakini sasa ufala, ile upepo ya Lake Victoria ikakam ikainua hiyo kiatu kidogo. Unaona? Alafu pia mtukufu alikuwa amecheki imekam, ikabidi ameinua mkono na ile upepo ikachapa mkono jo. Ingekuwa ni ile design yenyewe. Ule nani, Jomo Kenyatta alipigwa na mayai imeoza, mtu wangu juu ingekuwa ni ngori. Usitake jua.
We. Amkeni, nasikia kuna mtu amegongwa na kiatu. Migori wamefanya ile kitu. Kai. Migori. We. Nasikia viatu zilikuwa zinaruka. Vwa, vwa, vwa. Kuna mtu amegongwa na kiatu. Habari ndio hiyo. President Ruto amegongwa na a flying shoe kutoka kwa crowd huko Migori. Am I dreaming? Huyo mtu anunuliwe soda. Huyo mtu anunuliwe soda. Kuna video nilimake asubuhi na nilisema, Ruto, usidhani Wajaluo wako na wewe ama wanakuunga mkono. Si ni wewe huyo sasa? Si umegongwa na kiatu? Eh? Ati President Ruto hit by a flying shoe from the crowd in Migori. Mama yoyo, mama yoyo. We kaa State House. We tu kaa State House. Hii mambo ya kuzurura zurura, wacha. Nilikuambia Kenya is united to make sure you are out of the office. Sasa si unaona? Haya. Haya. Asiyesikia la mkuu huvunjika mguu.
My people, President Ruto, mumeona venye amegongwa na kiatu huko Migori? Amegongwa na kiatu kwa kichwa, we, wakati alikuwa anatoa speech. And let me tell you, people are literally tired of him. That is a greatest sign that watu wamechoka. Na imagine ni Migori, ni Migori, we are talking of Migori. Anywho's, aluta, aluta. Let's continue watching.
Nitatumia uwezo yote ya serikali, nitaweka polisi wa kutosha, ikibidi Nitaweka jeshi hapa.
Tuma, si utume mjinga, tuma.
Hawa watu wanatuletea ujinga, hiyo ujinga itakoma.